Pia limeandika
Naam.
Nini?
Bakhresa, Mo Dewji pamoja na GSM wajitosa kuwekeza SGR.
Ngoja kwanza.
Sasa kuna mtu mmoja
Chambuzi hapa.
Watu fanye uchambuzi hapa, maanake ukisema tu wamejitosa kuwekeza SGR, mtu anayekusikiliza sasa hizi
Chambuzi hapa. Unanichanganya hapa. Na ametoa hela.
wanaita treni zao.
anaweza akasema sasa mtu anaweza kusema wanaleta treni zao kwamba hawa wanaanzisha na wao hao watakuwa na mabehewa.
Au watakuwa na mabewa au wanaendesha migawa mule ndani au wanasimamia standard.
Sasa hawa hawa wanaendesha migahawa ya mule ndani, hao wanasema,
Maana tumeanza kwa mkwara.
hao wanauza bidhaa zao mule ndani.
Mkwara tulianza nao umeuona?
Hao
Wale mabinti ambao wanatuhudumia mule ndani unaweza ukasema ya Tanzania.
Au Precision.
Au press hatari.
Au Qatar.
Au Qatar au Emirates.
Hatari.
Au Emirates.
Matangazo kwani mwendo kasi tulianza kama kituo kinachofuata Kagera.
Sasa hivi
Sasa hivi unajisemesha mwenyewe Kagera chucha.
Sasa kampuni 6 za Kitanzania zimeonyesha nia ya kushirikiana na serikali katika kuendesha reli ya standard gauge. Miongoni mwa hizo wamo GSM, wamo Bakhresa, wamo Mo Dewji, Mohammed Enterprises Company Limited, lakini wamo Lake Oil, wamo Azania, wamo na Jambo. Jambo, habari gani?
I'm afraid. No, twende chumvi.
Amna kutoka nje amna.
Sisi hapa, this is serious.
It's okay, hii serious eh?
This is serious here.
Sasa orodha hiyo pia inajumuisha kampuni kadha kutoka Uchina na Ulaya. In fact wanataka kuendesha,
How? Endelea kidogo tu.
Endelea kidogo Chumvi.
niendelee.
Tumeambiwa na Mheshimiwa Rais tuchambue.
Katika kampuni zilizotajwa hapo juu, Jambo ndiyo kampuni pekee ya Kitanzania ambayo imeonyesha nia ya kuanzisha treni ya kifahari ya abiria kwa ajili ya watalii. Hawa Jambo wamekuja na wanasema wao wataanzisha
Mabewa yao sasa.
mabehewa yao, yani lakini ya kitalii, ya kifahari, luxury.
Au wengine mizigo.
Umeelewa? 99% iliyobaki wana hamu ya kuwekeza kwenye usafirishaji wa mizigo.
Unaona sasa.
Hawa wengine hao kina Mo, kina GSM, kina Bakhresa, Lake Oil Azania, hawa wanataka kuwekeza kwenye mizigo, maanake wao na mabehewa.
Kina GSM, kina Lake Oil.
Watumie ile reli ya zamani. Huku watu wache.
Kwa nini?
Si reli ni reli tu.
Reli ni reli.
Si tuna share reli hiyo hiyo.
Reli ni reli.
Na mizigo.
Si matreni tofauti tu.
Yani inakuwa mabehewa ya mizigo. Hao wanawekeza kwenye SGR lakini inakuwa inabeba mizigo tu.
Wako na mabewa yao labda.
Wanatoka bandarini kwa mfano, wanaipeleka pale bandari kavu pengine, au wanatoka bandarini wanaipeleka Mwanza, au wanaipeleka Dodoma.
Ona nakuwa na treni nyingine.
Ndio, ndicho kinachozungumza.
Yani sio hii ambayo sisi tumepanda na wao
Bana, hiyo ni nzuri.
Basi kama hivyo.
umesikia? Sasa mwingine huyu Jambo amekuja na idea, yeye anakuja na mabehewa yake ya kubeba watalii ya kifahari.
Jambo.
Hiyo kali sana hiyo.
Hiyo kali, hiyo kali. Hiyo kali.
Bana, sasa hii ni kitu kizuri. Lakini sasa swali hapa linakuja bana Chumvi, sijui sasa katika wakati tunaanzisha hii reli yetu ya SGR, mpaka sisi tumeandika Rail and Trade Church.
Hii.
Tukawa tumefikiria modo gani nyingine ya biashara tu. Tuna modo yetu ikoje na ruhusu hiyo kitu, kwa sababu kiukweli kitu kizuri.
Hiyo modo
Kwa sababu kumbuka Zembwela, wewe una miundombinu tu.
Ndio.
Au sio? Wewe unamiliki miundombinu. Na hii miundombinu inakuruhusu kabisa kuleta watu wengi kujishughulisha nayo.
Ndio.
Yaani hiyo inaruhusu.
Ndio.
Katika dunia zilizoendelea kimefanyika hivyo sana tu. Wewe unamiliki miundombinu, alafu wengine waweke vyombo vyao. Ni kama mwendo kasi.
Ndio.
Sisi tutamiliki miundombinu, Zembwela aweke vyombo pale, Chumvi aweke vyombo pale, Hando aweke vyombo pale.
Sawa sawa.
Lakini vyombo vya Hando tukubaliane namna gani protocols zinakwenda kwenda vipi.
Sawa sawa.
Cha Hando chake yeye anabeba bukubuku nauli yake.
Ndio. Ndio.
Hamna kusimama wala nini. Cha Chumvi yeye yani hamna hata viti.
Ndio.
Mia mia tu Chumvi yeye. Au sio mabasi ya Chumvi yeye ni full kusimama.
Ndio. Kusimama. Yaani mimi naweza nikaja na mabasi yangu, staili yangu mimi ndani hamna viti.
Yaani ni kusimama afu ni
Wewe
Ni
mwendo mdundo.
unasimama.
wima tu.
Wima wima.
Mwendo mdundo.
Ni miyangu taratibu. Kituo kwa kituo.
Nakwambia vipi? Kulikuwa na ndege fulani.
Ni makubaliano tuna protocols zinaendana.
Kulikuwa na ndege fulani hizi zinaruka kutoka pale nani Joburg kwenda nani Cape Town, hizo zinaitwa kulula.com hizo.
Unaburuza hilo.
Hiyo inaburuza hiyo, unaamba Kulula ta ushafika Cape Town. Hiyo mnasimama tu hiyo. Mshikilia nini tu.
Chumvi hapo umetujaza.
Chumvie. Chumvie. Wewe muongo bwana.
Kurasa za magazeti.